Chama! Goalkeeper amejaribu kudive. Wapi? Usifuate mashuti kama hayo. Sniper Zambia, Triple C alimchungulia goalkeeper, amekaa kichwa kichwa, amezubazuba hivi, akaachia shuti kale ambalo asingeweza kulifuata. Kiuno ni muhimu hapo, nyonga ni muhimu brother. Huyu ni Triple C. Angalia alivyowageuza pale Chama! Vijana wote wa Mbeya City na wadungua. Goalkeeper yuko hoi pale, haelewa anatazama nini, haelewa angalie wapi. Huyu ni Triple C mwamba wa Lusaka. Wenzake wanampongeza kwamba brother, wewe si mchezo. Mwenyekiti, tendaji wa kijiji, wajumbe ambao wanasema si watu wazuri, wajumbe wote hoi. Nani anamkaba Chama? Oh, mchezaji bora kweli kweli.
Chama katika makubaliano ambayo walikubaliana yapo, yupo sahihi kusimamia hiki ambacho anakisimamia. Kama narudia tena, kama hakipo amekosea, na kama amekosea, Simba ni taasisi na taasisi inaongozwa na kanuni na sheria zake. Kwa nini nazungumzia kanuni na sheria zake? Angeadhibiwa, si amegomea kwenda Uturuki, angepata adhabu.
Yeah, of course, of course. Yeah.
Hiyo ndio suluhisho la yote. Lakini kwa nini uongozi na mchezaji wameenda kukaa mezani kujadiliana?
Na umezungumza kitu ambacho nitaka kuzungumza.
Kwa hiyo kuna vitu lazima tuviangalie kwa kina zaidi.
Yaani wewe ndio ulichotaka kuzungumza hicho bwana Hans.
Yani Mkaya alichozungumza na mimi ndo nitaka kuzungumza. Kiukweli nimejaribu kufuatilia hii sakata. Wakati Mwamba anarudi alipewa mkataba. Ule mkataba bwana, ilikuwa watu wana mashaka kidogo na fitness yake huko alikotoka. Kamwambia bwana, wewe ukikichafua mwaka wa kwanza, mwaka wa pili utafanyaje? Utakuboreshea. Kwa wakati ya mzigo wa mwaka mmoja, wakasubiri sasa amalize huo msimu afu ndo aje kumuongezea. Lakini ni kweli aliingia verbal agreement na CEO aliyopita Barbara Gonzalez. Kwa hiyo inawezekana kama Barbara angekuwepo sasa hivi Simba, ili sakata lisingetokea, kwa sababu bwana Yesi ndo alikubaliana naye kwa njia ya maneno. Lakini kuna viongozi pia wa Simba ambao kipindi kile walikuwepo na sasa hivi bado wapo.
Ndio.
Ina maana ili sakata watakuwa wanalijua, kama alivyozungumza Paul Mkai. Kama kweli Chama amekosea, wachezaji wengine wote waisha ripoti wamekwenda Uturuki, kwa nini Simba hawajamuadhibu Chama? Tunakumbuka sakata la Harry Kane, alichelewa kuja kwenye pre-season, aliadhibiwa
Harry Kane yule.
kwa sababu yuko kinyume na matakwa ya mkataba.
Hapo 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 tunarudi. Hapo hapo.
Tumefarijika pakubwa baada ya kuona swala hili limekwisha, lakini sisi kama Simba hatukuwa na mashaka sana, kwa sababu tulifahamu ya kwamba tuko upande sahihi na kila kitu kilikuwa kiko wazi, mkataba uko wazi, na kama kulikuwa kuna ofa yoyote basi ingewekwa mezani ikajadiliwa. Kama mchezaji alikuwa anahitaji kuvunja mkataba basi angeleta mapendekezo yake. So kama Simba hatukuwa na mashaka na hili kwamba tulifahamu ingekwisha tena kwa urahisi kabisa.
Lakini aliwatikisa, alitikisa kiberiti, ikabidi Mo aliingilie kati.
Maulid Baraka wa Kitenge, ni kuhakikishie tu kwamba kama Simba hatukuwa na mashaka kwa sababu mkataba tunafahamu uko wazi, mkataba wa mwaka mmoja.
Naam.
Kama mtu anahitaji kuvunja mkataba, kipengele kiko wazi, afanye nini avunje mkataba. Kama anahitaji kuuzwa, mkataba uko wazi, nini kifanyike ili auzwe. Kama hakuna vitu hivyo viwili, basi hakuna mjadala, mtu aende kazini. Kwa Simba tulisimamia hapo kwamba kama hakuna ofa, kama hauvunji mkataba, nenda kazini ukafanye kazi. Na kijana ni mwelewa na ana mapenzi na timu yake, ameenda kazini.
Na ameshatua hapo Uturuki.
Uturuki ataondoka kesho. Kulikuwa kuna masuala ya tiketi yakimaliziwa hapa, kwa hiyo ataondoka kesho akiambatana na Fabrice Luamba Ngoma.
Kwa hiyo wana Simba wakae mkao wa kula.
Ya wanasimba wakae mkao wa kula, kwa sababu wewe fikiria, Chama anaondoka na Ngoma, yaani hao ni mafundi wawili. Jana kamjiita Uturuki, Nimepokea mafundi wengine wanne, Dan Baleke, Malon Fondo, Aubin Kramo, wote wamewasili jana pamoja na Onana. Maana yake ni kwamba kambi yetu imezidi kushamiri, mambo yanazidi kuwa matamu.
Kwa hiyo mambo ni bambam.
Mambo yanazidi kupendeza. Na muda si mrefu kuna mashine moja tutaishusha, hiyo ndio itakuwa hatari ya funga kazi.
Mambo ni hiyo mashine gani? Ni goalkeeper? Maana kwenye eneo la goalkeeper panaonekana kule peupe baada ya Manula kuwa mgonjwa.
Ya, na tumesafiri na magolikipa wawili, Ahmed Feruzi Teru ambaye tumemtoa under 20 yetu pamoja na Ali Salim. Kwa hiyo tupo katika dakika za mwisho, mawindo ya mwisho kabisa ya kumalizana na golikipa mkubwa ambaye muda si mrefu na yeye ataelekea Uturuki kwa ajili ya pre-season.
Ni nyanda la kueleweka au ni nyanda wasiwasi?
Kitengo natujua miongoni mwa timu ambazo huwa zina scout nzuri za magolikipa ni Simba Sports Club. Na wewe ni mkongwe, utakuwa shahidi wa hilo. Kina Faza wamepita hapo, wakina Idi Pazi, wakina Mambo Sasa, wakina Mameja, wakina Kaseja, wakina Manula wenyewe, wote hao ni scout nzuri ya goalkeeping area ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hatuwezi kufanya makosa vile vile. Nyanda ambaye tutamleta, sababu kwanza Simba tunaye Aishi Manula, ni muhimu watu wakakumbuka hilo. Kwa hiyo kipa ambaye anakuja anatakiwa afanye vitu viwili. Kwanza awe na kiwango kuzidi Aishi Manula ama awe sawa na Aishi Manula. Kumleta kipa wa chini ya Aishi Manula ni kujipotezea muda sisi wenyewe.
Haya, huyo ni Ahmed Ali. Kuna msikilizaji mmoja hapa anaitwa Kasawale wa Magomeni. Anasema muulize Nasri, leo Chama kaikosea Simba. Swala la Fei, wachambuzi wengi mlikuwa mnaona Yanga ndio wabaya hata alipotakiwa aende kambini. Je, hili limekaaje nalo?
Mimi sijawahi kumtetea Faisal hapa.
Wewe ulisimama
Hakuna siku ambayo niliwahi kusema kwamba nafikiri ili swala nilikuwa nalizungumzia sana akiwepo Paul pia.
ndio.
Hakuna siku ambayo niliwahi kusema Faisal ana haki juu ya Young Africans.
Ndio.
Kwa yale majibu ambayo tulikuwa tunayapata baada ya wao kwenda kwenye mashirikisho, mimi siku zote nilikuwa nasimama na Young Africans, nilikuwa naamini Yanga walikuwa na haki zaidi ya Faisal. Faisal alikuwa na mkataba na Young Africans. Mchezaji kuomba kuondoka kwenye club sio kitu kigeni, hata wachezaji wa barani Ulaya huwa wanafanya.
Ndio.
Lakini kuna namna ya mchezaji anavyoenda kuiomba klabu yake kuondoka.
Njia gani unaitumia?
Mchezaji anaweza hata akagomea mazoezi na wala msimlaumu. Kuna kipindi Libof alikuwa anazungumza, alikuwa anasema wakati anatoka Ujerumani anaelekea Chelsea, aliwaambia kabisa kwamba mimi naweza hata nisicheze tena mpira maisha, lakini nipate hii transfer ya kwenda Chelsea. Hakuna klabu ambayo huwa inamwachia mchezaji wake mzuri kirahisi. Kwa hiyo kuna njia za mchezaji ambazo anaweza akazitumia kuomba kuondoka, lakini si kwenda kwenye vyombo vya habari alafu ukasema klabu yako imekosea. Yaani professional huwezi kuambia kwamba kimkataba klabu yangu ilikosea hivi na hivi na hivi. Hilo ni kosa ambalo mimi sikuwahi kusimama na Faisal. Na hata saizi pia siwezi hapa nikakaa nikasema Chama alikuwa na haki kwa njia ambayo yeye ameitumia kwenye mkataba ambao alisaini.
Aha.
Kuna mwaka mmoja ambao umesalia. Kwa njia yoyote ile alitakiwa kuuthamini huo mwaka mmoja ambao umebaki.
Yaani awe kambini katika huo mwaka mmoja.
Yes, kuna kosa ambalo lilifanyika awali la mchezaji kuingia makubaliano ya mdomo. Lakini hilo kosa lingewezwa kuwa fixed, ingetumika njia nzuri. Mchezaji ana wasimamizi makini, yeye ataheshimu huo mwaka wake mmoja kwa kwenda pre-season, wakati wasimamizi wake wanaendelea kuliweka sawa ili swala na klabu yake. Lakini mchezaji kugomea pre-season na yeye mwenyewe kubaki hapa kuwa front line kuhakikisha ili swala linawekwa sawa. Kwanza mchezaji huwa mara nyingi masuala ya kimikataba uweledi wao huwa ni mdogo. Kwa hiyo hata jinsi ambavyo mchezaji anaweza akaongea na viongozi wake, inawezekana lugha isiwe nzuri. Tofauti na angekuwa na wasimamizi ambao wangejaribu kulifix hilo, wangetafuta njia nzuri ya kulifix. Kwa hiyo sikuwahi kuwa meza moja na Faisal, na saizi pia siwezi kuwa meza moja na
Huo ndo msimamo wake Bwana Nasiri.
Ndio.
Yeye atetei hapa. Yeye anataka mchezaji aheshimu mkataba, awe kambini.
Kabisa. Lakini yote kwa yote, kama amekwenda kinyume na taratibu, klabu inaongozwa na kanuni na sheria.
Ndio.
Kanuni, sheria ifuate mkondo wake. Lakini uzuri, taarifa ambayo ameitoa kila mmoja wetu ameiona kupitia Simba App kwamba viongozi wa Simba na Clatous Chota Chama wamemalizana vizuri.
Ndio. Ndio. Aha.
Wamemalizana vizuri
Vizuri.
Viongozi wa Simba wamemalizana vizuri.
na Chama wamemalizana vizuri.
Yote kwa yote tukubali kwamba jambo hili limekwisha,
Jambo limekwisha.
tusonge mbele.
Lakini kwa wakati mwingine kama mchezaji ana haki, apewe haki yake.
Ndio. Mimi
Kama hana haki, apate adhabu.
unajua vilabu vya Ulaya, Ambangire pamoja Hanse, Nasiri, Mwanaidi pamoja na mzee wangu wa ni kweli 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 na
Adhabu ni haki yake pia.
Sodakta.
Sodata wa Sodata.
Kabisa kabisa.
Vilabu vya Ulaya vinatufundisha sana swala la nidhamu.
Yeah.
Wewe umezungumza hapa Harry Kane pamoja na ubora wake wote ule.
Harry Kane. Harry Kane.
Lakini wakamwambia nini? Wakaambia wewe umeshindwa kwenda nini? Pre-season, akaadhibiwa.
Yeah.
Harry Kane. Mzaha nyinyi, mchezaji wakubwa wa duniani, na nidhamu ndo kila kitu bwana.
Kwa sababu siku
Hii mambo ya kulea vitu hivi, kuna siku hapa mtakuja kula nini?
zote Kitenge, mchezaji msumbufu na ambaye anakwenda kinyume na taratibu ya klabu, klabu imejiwekea kanuni na taratibu.
Umeelewa bwana Taratibu.
Hata mimi Pomkai hapa Wasafi FM nikiwa msumbufu, nikiwa nalala tu, siji kwenye majukumu yangu,
Ndio. Ndio.
Utanyolewa.
kuna mkondo wa sheria ambao utachukua nafasi.
Utafatwa, litakuangukia.
Kuna rungu zito mno litakudondokea.
Ndio.
Pomka.
Tena ni rungu la sola kitoto bwana Mkai.
Mkiwa
Litakuangukia.
Ni rungu ambalo linaweza likakutandika mpaka mgongoni ukaenda chini kabisa bwana Mkai.
Na unajua issue ni moja.
Sio
Wote tumekubaliana kwa asilimia kubwa kwamba Chama ana makosa.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kwamba hakukuwa na makubaliano ya maandishi.
Ndio.
Mimi sijakubali pande zote mbili.
Wewe hujakubali, si ndio?
Mimi binafsi niko pande zote mbili.
Issue ni moja. Sir Alex Ferguson amewahi kuzungumza pale ambapo alihisi mchezaji anakuwa mkubwa kuliko klabu, basi alikuwa anachana naye mara moja. Chama amekosea kwamba klabu haikuweka maandishi katika vile ambavyo walikubaliana, na viongozi wa Simba pia wamekosea kwa sababu walitakiwa kumpa adhabu.
Ndio. Ndio.
I'm sure kama angekuwa ni mchezaji wa kawaida mzawa ndio ulikuwa mwisho wake.
Ndio.
Lakini tukubali kwamba Chama amekuwa mkubwa kuliko hata viongozi wa Simba.
Hilo tukubali.
Na ni kwa sababu ya ufalme ambao amekuwa anapewa. Nakumbuka sakata lake wakati anatolewa nje mechi na Mbeya City. Mashabiki walikuwa wanazungumza kwamba Chama aingie kwenye mfumo wa Robertinho, sio Robertinho aingie kwenye mfumo wa Chama.
Uko sahihi, uko sahihi, uko sahihi.
Sio kama tunaelewana?
Imeenda hiyo. Imeenda hiyo.
Yani Robertinho anatakiwa kuingia kwenye mfumo wa Chama.
Ibane.
Sio kama tunaelewana?
Ndio.
Huo ndio ufalme ambao amevishwa. Kwa hiyo hata viongozi wameogopa kumwadhibu kwa sababu anaogopa presha ya mashabiki.
Kwa sababu huyo unajua Chama ni mfalme hapa.
Lakini kiukweli ni kinyume kwa sababu
Hapa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, Chama ni mfalme wewe.
Na uzuri kuvunja mkataba Chama anatua Yanga. Hilo lieleweke kabisa.
Na ndio hiyo ndio hofu kubwa.
Ndio hilo ueleweke hiyo.
Yaani hiyo ni hofu kubwa tu.
Ieleweke. Na sio kwamba Yanga hawamtaki Chama. Watu wa karibu baadhi ambao nimezungumza nao, yale ilikuwa wanasubiria tu thank you Chama.
Watu waruke naye.
Baada ya sekunde 30 karibu sana
lakini unajua Pomkai, sometimes hutakiwi kuogopa vitu kama hivyo. Kama wewe ni kiongozi wa taasisi kubwa kama Simba, Chama ana mkataba mwaka mmoja.
Utakiwi.
Amekwenda tofauti. Unatakiwa kulinda weledi wa taasisi. Unatakiwa kumwadhibu na hawezi kuondoka kwa sababu bado ana mkataba. Unaweza kumwadhibu bana na kuadhibu labda Utatoa fine, labda utakata mshahara labda wa mwezi mmoja, si ndio? Hii inakuwa ni fundisho hata kwa wachezaji wengine. Sasa hivi mchezaji yote anaweza akafeel kwamba hata nikizingua klabu haitoniadhibu.
Hansi, mkataba mwaka mmoja unavunjwa. Yaani mkataba mwaka mmoja sio Biblia wala msahafu.
Sinakuja ofa. Sinakuja ofa.
Si kama Mayele ana mkataba mwaka mmoja Young Africans.
Sawa, sawa, pesa inakuja kwenye taasisi, anatafuta mchezaji mwingine, ndio.
Sawa, ofa basi sawa. Nataka kuondoka, niachieni.
Sawa, yani issue ni moja. Timu ambayo inakuja kuvunja mkataba wa Chama sinabidi ilipe pesa kwa sababu ana mkataba.
Ndio. Ndio.
Yes, haina shida. Au tunaweza tukakataa hiyo ofa akatumikia mwaka mmoja afu tukaachana naye tukatafuta mchezaji mwingine. Hakuna mchezaji yeyote anatakiwa kuwa mkubwa kuliko timu.
Sure.
Haipo.
Na hayo maneno tunayenukuu ya Sir Alex Ferguson
Sawa.
Ndio.
akimwambia mtu mmoja pale, na alikuwa nyota kweli kweli pale wakati ule, David Beckham.
Beckham
Beka. Yeah.
Beckham bwana alikuwa unazungumza mchezo nini wewe? Usifanye mchezo bwana.
Afu Mwingereza sasa.
Beckham hapo Mwingereza sasa, unajua unapambana na mchezaji nyota wa timu na nyota wa timu ya taifa pia.
ya Uingereza.
Ndio.
Akaambia hakuna mchezaji anaye.
Kwa sababu Maulidi.
Sisi jamani, sisi huu mpira tunajifunza kutoka wapi? Sisi tunaiga kutoka wapi?
Yeah.
Sisi tunaiga kwa watu ambao wamenani.
Very sure. Very sure.
Tusimamie hivi vitu bwana. Na sisi kama hatujasema hivi vitu hivi, siku moja nafsi zitakuja kutusuta hapa.
Very sure.
Ndio hapo msikilizaji mmoja akawa anasema jamani, mimi wakati ule wa Fei, bahati nzuri nani akaliwahi nani Nase, kwa sababu mimi wakati wa Fei mimi nilisimama nikasema bwana, nidhamu kwanza, mchezaji kwanza alipoti kambini, madai yake mengine yatafuata.
Yeah, na Yanga. Ndio. Kwa sababu unajua issue ni moja.
Lakini wapo wachambuzi ambao walikuwa wanasema wao walijitanabaisha kabisa, wao wakajipambanua kwamba bwana sisi tuko na Fei.
Unajua Kitenge, kwenye majadiliano kila mmoja ana maoni yake, kila mmoja ana hoja yake.
Ana maoni ndio.
Umeona? Kwa hiyo watu wanatofautiana mitazamo. Kwa hiyo hata wasikilizaji pia, mimi inawezekana niko upande wa Chama na mwingine yuko upande wa uongozi kutokana na sababu 1, 2, 3.
Ndio. Ndio.
Yaani ukiwa upande wa mchezaji lazima unakuwa na sababu zako kama Nasri alivyobainisha.
Ndio.
Mimi niko katikati, upande wa uongozi, upande wa Chama. Kama Chama amekosea, basi ningetoka bango kwamba kutokana na 1, 2, 3 Chama umegoma kwenda kambi, adhabu ni 1, 2, 3. Lakini wamekaa mezani, wamejadiliana, limeisha.
Ni maisha.
Umeona?
Dr. Emmanuel Malia kutoka Chuo Kikuu Huria cha Dar es Salaam anatuandikia, anasema mnaongea kama ligi yetu ni professional. Kiukweli ni semi professional, kuanzia clubs, viongozi, mashabiki na probably wachambuzi.
Na yuko sahihi.
Wachambuzi ni semi professional pia.
Ni sahihi.
Tunaanzia ni sahihi Mnakubaliana na dokta?
Ya, hata wachambuzi pia huwa tunafanya makosa makubwa sana.
Kabisa.
Tunakosea.